Huyu jamaa anaitwa Mwenda na yeye ni driver na yeye huuza miraa. Na hawa vijana watatu walikuwa ma student na mafans wa Arsenali. Okay, so the three friends wenye walikuwa wametoka kuwatch mechi, of course I hear that they were disappointed, but that was not the issue. The issue is walienda wakapita mahali, wakapiga ka glass kao kamoja mbili hivi tatu, ya kukufikisha home baada ya masaibu, unaona? So after hao wamekunywa kakitu kao, ama vijana ujua wote ni graduate tu mmoja hapa juzi tu, yani si wase wabigi ama wazee, ni mavijana tu, na hii ili happen huko Machakos County, unaget? So what has happened is so sad that kuna wase walichukua, yani walichukua hatua mikononi. So this is what happened. These three guys wametoka futa, wamekunywa yao mbili, wameboeka na game venye imetoka, wanatembea wanaenda home. Then immediately gari inatoka nowhere. Inatoka nowhere, nani anaendesha hiyo gari na nani ako nyuma ya steering? Mwenye ako nyuma ya steering ni huyu mse mwenye anaitwa nani? Mse mwenye anaitwa Mwenda. Na Mwenda yeye huuza jaba na anajuana na wase wa nduthi huko Machakos. Even nitaonyesha mkubwa wa Machakos County Boda Boda Riders. Hata amezungumzia kuhusu huyu jamaa kwamba ni mse anajulikana, yeye huuza jaba Machakos. So huyu mse after amegonga one of these young men, akawageuzia, akatoka nje na panga akawageuzia, akasema ati hawa wasee walikuwa wanataka kumchai gari, walikuwa wanataka kumuibia ati oh nini nini, na unajua wasee wa nduthi wakakam wakaokolea msee wao wa jaba vibaya. Okay, so hawa wasee wa nduthi ukiangalia tu ni wasee wa mtaa, yani wasee tu hawezi sema ati oh sijui wako na doo wanaweza jitoa kwa hii ngori ama kitu. Wapi, ni watu tu kawaida. So hawa wasee wa nduthi kitu yenye nafanya washikwe ni kitu moja very careless. Eh? And this has been happening, na siwezi blame hawa wasee wa nduthi. It has always been our culture. Okay? Unacheki tu msee ama wasee wamekuwa attacked, hata hutaki kujua reason ni nini, wewe ushachukua taya, ushachangamka, ushapiga mtu, hata hujui nini na happen, umepata tu wasee wanapiga msee. So hiyo kitu ndio imefanya hawa huyu jamaa ndiye alikuwa anaendesha gari, huyu Rastaman. Yes, Rastaman alive. Why a Rastaman alive, big man? Blood clot. Unaelewa? So hawa wasee wengine wametingwa juu ya nini? Juu ya makosa ya huyu msee. Inasemekana huyu msee alichocha hawa wasee. Na hata kama ni kuchochwa, na wewe ni mtu mzima, unaona? Mbona usikae chini ufikirie, walai, hii kitu inaweza niweka kwa ngori zenye si ngori zangu, unaona? Si ngori zangu hizi. Kuna ngori zingine tu mtu una walk away, you like, ah, easy. So, maze hii kesi iko kwa koti, wazazi wako frustrated, hawajui wataanzia wapi, eh? Hawajui nini ita happen juu bado inasemekana oh, ma CCTV zinahitajiwa kukuwa collected ndio wacheki kama kweli that was the event that happened, ama ni ukweli ama boys walikuwa wana try kuchai, kwa sababu msa alisema ase walikuwa wanajaribu kumchai ndai, ndio yeye akatoka na panga akapiga nduru, wase wa nduthi wakakam kumuokorea. So unaona, even though unajua kama tuseme walikuwa ni wezi, kuna sheria kama mlikuwa msha overpower watu, there was no need for you to go ahead and do what and burn them. Mungekuwa tu msha wa constrain, mwapeleke police station, nearest police station after the beating, proper beating of course. Hata mimi I advocate for that. Wezi wapigwe vibaya sana, eh? Especially wezi wa simu, mimi hata sitakagi waachiliwe. But now this is problematic because mbona muitwe tu na msee, hata msijaribu kujudge, msijaribu kusikizia ama boys, eh? Juu niko sure ama boys walikuwa wanasema sisi hatuko na chai, huyu msee amegonga mmoja wetu. Alafu kitu kingine yenye inaniudhi ni maboys walikuwa wamelewa, walikuwa kakitu kidogo. So utakuwaje mlevi alafu bado uende kuangania gari ati unaenda ku inaitwaje, unaenda kuiba gari inaenda, unaona? Unaibaje na wewe ni mlevi? I make any logical sense. So it is so unfortunate that as we are speaking, this is exactly what transpired. Ukicheki wazazi wamejam, wazazi roho zimekatika. Mmoja wao nimesikia huyu mzazi akisema yeye ni mwalimu bana, alikam tu na mtu wake juzi, kwa hivyo ina maana hawakukuwa hapa. Okay? So walikuwa tu umekam kuvisit home. So imagine umekam kuvisit home, uko na mabeshte zako, umeishia kuwatch futa, unatoka huko hivyo haufiki home. Mzazi anashindwa, siku ya kwanza boy ni aje, siku ya pili, ya tatu oi, kwani kuna ngori gani? Kumbe ngori ngori ni vijana wenyu wamechomwa. So I can just try to imagine, I don't want to imagine, Because I'm also a father of boys, I can just try to imagine what these parents are going through right now because of recklessness and poor decision making of adults in this country. And that's why most of the time mi nashindwa hata kublame ma Gen Z. Juu kama hawa watu wote unachikia wameshikwa, eh? Ni watu wazima, ni wazae, wameua tu Gen Z, tutoi tudogo tu, unaget? Nashindwa kuwa blame sana kwa sababu our decision making is very poor as adults, very extremely poor. Eh? Ebu okay, before the parents talk, nataka niachilie wazazi pia wazungumze. Kitu inanijamisha wa Kenya ni kitu moja. Ama boys, they are not new in the area. Ni watu wanajulikana, ni neighborhood tu hapo wanaishi kimoja. Alafu wazazi wakubwa tu, watu wa manduthi bila akili, wanaamua tu waangamize watoto wa jirani zao na wanaishi kimoja. Labda hata hawa wasee pia wamekuwa ni makastoma zao. Uende tu uchome wasee, eh? Na ni wasee unajua ingekuwa ma stranger ingekuwa ni tofauti. Ingekuwa ni kitu ati nyewe ama stranger wanadu nini huku, au walikuwa wamekuja kuchai. Lakini kama ni maboys wa mtaa tuseme walikuwa na chai, wacha tuone venye ma CCTV kama zita come through, nitawawekea hapa. Unaona? At least hata mngewalima tu mamboko vizuri na mwadeliver kwa wazazi na police station hapo hivyo washughulikiwe. Either way, Kenyans, continue subscribing. Turn on your notification bells. Mimi nitaendelea kuwapatia ma news update zote zenye zinafanyika Kenya. Sikia wazazi hapa kidogo.
It's very unfortunate that I came with Charles from Kiambu where I work. I came with him on Saturday, 6 p.m. He left to watch a ball and he never came back. I've been staying with him in Kiambu for all that time. He's my son. I know he's not a thug and he's innocent. What I demand is, I demand justice for these boys. Nothing else.
Majina naitwa Jeremia Mutisya, spokesperson wa family ya Muthungu. First, I would like to say we are in a deep sorrow for losing the three young boys. These were potential young boys who had a bright future, but somehow malicious people decided to cut their lives down. Tumekuja mochari, the postmortems were done. We have gotten a very conclusive report, and we want to trust that justice will prevail for the two families. Tumekuwa pale na ile mambo tumeona, it is very evident that our boys were maimed, killed and burnt by malicious people. And therefore, as a family, because this matter is under investigation through the police officers, we want to leave it at that. And what we are praying is that we need justice for the families, because to lose such young lives, it is very traumatizing. For us as families, we have lost, but we leave it to God, because we know God is there and is the maker of life and is as well